Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Aisee, salama mzima afya.
Mmepangiwa sasa timu kimataifa na watu wengi wanasema mmepangiwa vibonde. Nyinyi timu zenu ndo zile zile akina Zalani, akina nani, yaani wenzenu kidogo wao wanajishia. Unaona sisi tuna timu tumepangiwa watu wa maana. Hebu liweke sawa mwalimu.
Kwanza lazima tuweke sawa na watu ili waweze kujua. Ukisema tumepangiwa vibonde unakosea mpira wa Afrika, unakosea mpira wa heshima barani Afrika. Ukizungumza Vitalo ya Burundi ni mabingwa wa kihistoria katika nchi ya Burundi. Na bahati mbaya lazima watu tuambie ukweli na wafahamu. Haya ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Mabingwa nyumbani kwao ndio wanacheza. Leo ukizungumza timu 59 ambazo zinaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo hii timu 59 ukizungumza maanake za CAF Champions League, timu ambazo za CAF wanazitambua mashindano makubwa barani Afrika, Simba imo. Yaani Simba anaweza akawa ni timu ya 65 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, kwa sababu CAF wanatemu mashindano ya CAF Champions League ni mabingwa ndani ya nchini kwake, wanapata nafasi ya kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Timu yoyote ambao kama aidha Tanzania au Afrika kwa ujumla ambayo haitashiriki CAF Champions League, tafsiri yake maana yake ni timu ndogo barani Afrika. Sasa ukisema Vitalo ni timu ndogo, tunasema Vitalo ni timu kubwa kwa sababu ni bingwa Burundi. Na hii lazima tuwekeane tu tuambie ukweli. Katika CAF Champions League maana yake timu ziko 59, mwaka jana timu zilikuwepo 54. Tafsiri ya haraka haraka, Yanga wako nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika, lakini CAF wenyewe wametemu kwa timu 5 bora barani Afrika au wataanzia hatua inayofuata second round. Lakini timu 54 zitacheza na kutoana mchuano, itacheza katika hatua ya first round. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri kama timu 5 zinabaki, timu 54 manake zinaanza katika hatua za mwanzo. Tafsiri yake wakicheza wenyewe kwa wenyewe zinabaki timu 27. 27 ukiongeza na zile 5 unapata timu 32. Kwa timu national ambao ni bingwa barani Afrika, bingwa kihistoria, na tutazungumza Mamelodi, wao watakuja katika raundi ya pili ambao itakuwa timu 32. Pale sasa tunaanza kumenyana, zinabaki timu 16. Sasa leo ukizungumza mashindano makubwa unazungumza CAF Champions League, na leo nchi yetu imepata heshima kwa ajili ya mashindano ya CAF Champions League. Simba of course Simba imedrop ukichukua hii miaka 4, Simba mpaka leo ndani ya miaka 5 ya corona, Simba na pointi, yes, wana pointi 39 barani Afrika. Ukichukua kwa takwimu za haraka haraka ndani ya misimu miwili au ndani ya misimu mitano, ukisema ukilinganisha na timu ambao unasema anacheza na vibonde, Yanga Africa imetengeneza pointi 31 ndani ya misimu miwili. Tafsiri yake kama ingecheza misimu mitano, chukua kwa kila mwaka maana 31, maana yake tafsiri yake kwa kila mwaka Yanga kwa anatengeneza pointi 15. Ukichukua 15 ndani ya misimu mitano unapata pointi 75. Kwa hiyo leo Yanga Africa kama angeshiriki miaka 5 nyuma, tunazungumza Yanga Africa ingekuwa ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika nyuma ya National. Sasa huo ndio ubora wa Yanga Africa na kadhalika. Sasa umezungumza wenzetu wanaenda kushindana mashindano hayo. Mashindano hayo sisi tunaamini ni mashindano ambayo wana mashindano ya ruza ya watu waliofeli. Leo Simba anaenda kucheza na Uhamiaji ya Zanzibar. Leo Watanzania ukiwauliza Uhamiaji ya Zanzibar ni timu gani, washae kuona wapi, hawajui. Kwa hiyo ndio tafsiri ya mashindano ambayo wanashiriki. Na mashindano hayo ambao kwa wao hawatapanda ndege, watapanda boti kwenda Zanzibar. Aidha wakutane na Uhamiaji ya Zanzibar au wakutane na Walibya. Kwa maana yake ukiangalia mashindano hayo ya kombe la Luza au kombe la shirikisho ni mashindano dhaifu barani Afrika kwa sababu timu ambazo zinashiriki ni dhaifu. Leo hii unapozungumza Simba, ukiacha Simba ambayo anazungumza 2017 16, Simba ambayo anashika nafasi ya 4 imekuja kujirudia tena mwaka 2023 24, Simba inaenda kushika nafasi ya 3. Kwa kifupi, kwa Simba imedrop kulinganisha na Simba ya miaka 5 nyuma. Ndio hivyo unakuta leo mashindano ambayo anashiriki Simba, mashindano ya shirikisho wanashiriki na timu kama Coast ambao wote ni daraja moja. Kwa ukiniambia Simba wame grow na Yanga wameshuka, ukichukua kwa akili za kawaida tu kwa Simba wame downfall, wameanguka ndani ya misimu misaba ambayo nimekwambia iliyopita, lakini amekuja mwaka huu ameshika nafasi ya 3, ambapo miaka yote Simba ambao kuna changamoto haiko Model yako nani, Simba kwa shika nafasi ya pili, Azam kwa anashika nafasi ya 3. Ujiulize kwa manake Simba inazidi kuteremka kila mwaka. Leo Simba imeshika nafasi ya 3, Leo Simba anaenda kwenye kombe la Maruza, leo Simba ndio unaona anapangiwa na timu ya wahamiaji. Hizo zote inaonyesha kuwa sifa ya Simba imedondoka katika sifa za timu ndogo.